Jamii Sport Village Homestretch Turkana sasa inawika. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Cha kwanza tunakurudishia shukran za dhati zaidi kwa kuendelea kushare, kucomment, kusubscribe kwenye maeneo yetu ya social media yote, YouTube, Facebook, kwa habari pindi tu zinapochipuka na kipindi kizima Jamii Sport Village Homestretch kwa kuzidi kuendelea kutusupport yako. Asante kama msikilizaji wa kwetu. Pia tunakuhimiza kuwa msikilizaji wa kwetu, tuko na mengi zaidi tuliyokuandalia. Hujambo na karibu. La kwangu jina ni Silas Rubani. Mechi ya fainali iliyopigwa katika uga wa Magereza sasa baina ya timu ya Earthmovers na timu ya Salama aidha imekuwa ni mechi ya kufana zaidi. Kupitia kwenye mechi hiyo aidha wachezaji wa Earthmovers waliweza kucheza mchezo, walionyesha mchezo mzuri kwa mara ya kwanza ndani ya uga licha ya kuweza kuwa kwenye mechi zao zote mfululizo. Aidha, hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa kutazama Earthmovers wakiwa wakitazama kikombe kikiwa mezani licha ya kujikundua mnamo dakika 35 kipindi cha kwanza. Aidha, mmoja Salah aliweza kuleta cross nzuri zaidi iliyoweza kupachikwa wavuni mnamo dakika ya 36 kipindi cha kwanza. Aidha, mechi hiyo ilikuwa ni tamu zaidi iliyofana, huku mashabiki wengi wakijitokeza kwa ajili ya kuitazama mechi hiyo kupitia kwa mitandao ya kijamii. Aidha, baadhi ya wachezaji waliweza kupongeza kituo cha redio Jamii kwa kuweza kupeperusha matangazo hayo moja kwa moja, wengine wakikisifia pakubwa zaidi licha ya kuwa na matangazo bora katika kaunti ya Turkana kupitia kwenye mitandao hiyo. Aidha, pia waliweza kumshukuru sana mdhamini aliyeweza kuandaa tournament hiyo ambayo ni Future Foundation Generation Tournament kaunti ya Turkana. Kumbuka dakika 75, aidha Njoroge aliweza kutolewa na kuingisha mchezaji mwingine wa akiba ambaye ni nguvu mpya wa ambavyo na wapenzi wa soka ulimwenguni aidha au wafalme wa soka ulimwenguni. Aidha, utamu wa soka ni mabao, kisha chenga ni furaha kwa mashabiki. Licha ya hayo aidha, Earthmovers waliweza kufunga mabao 3-1 ya kutawazwa washindi wa kikombe hicho au tournament hiyo. Aidha, Earthmovers walionyesha mchezo mzuri ugani, huku timu kutoka FKF Turkana aidha wakisifia pakubwa mdhamini aliyetoa tournament hiyo kwa minajili ya wakazi.
Ni muda kidogo, lakini tukasema tujumuike hii timu nne September or December kitu itaongezeka. Leo ni chai tunakunywa tu kidogo, iko kikombe hapa imeletwa na iko chai yake, so usiseme tena mbona iko kidogo, mbona iko mingi.
Nashukuru sana FKF, wale wa timu waliungana hapa, Movers na Salama, wale wananchi wamefika kuanja leo kutuwatch sisi, wakaribisha. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum again. Sisi tumeamuka, hao timu wamechagua mzuri, yetu ni kidogo, we are just brief. Hii sponsor imetoka huko ngambo kidogo. Kuna jamaa yetu amesema kidogo, wacha juzi alikuwa hapa Lugha, amesema wacha tufurahishe sisi, ametuletea kikombe, amesema next time December ikifika itakuwa kubwa. Kuna zawadi kidogo hapo.
Kupitia kwenye tournament hiyo aidha, Earthmovers waliweza kutoweka na kikombe na kima cha shilingi 10,000 huku nambari ya pili wakitoka na 10,000 mtawalia. Silas Rubani, Jamii Sport Village Homestretch, Turkana.